Baada ya kutoka kwenye chati ya ukuaji, moja kwa moja tunaenda sehemu ya lishe. Sehemu ya lishe ambayo inaonyesha lishe ya Juma na lishe makini. Tunaenda kuangalia lishe ya Juma. Kwenye lishe ya Juma wametuambia bonyeza alama ya kujumlisha kujaza taarifa ulizo unyonyeshaji pamoja na ulishaji. Tunaanza na taarifa za unyonyeshaji. Je, Juma ananyonyeshwa? Utachagua ni ndio au hapana. Idadi za unyonyeshaji, utatunza taarifa za ulishaji wa chakula ndani ya saa 24, utajaza. Hapa bonyeza kwenye kila jina la chakula hapa chini ili kutoa maelezo namna ulivyomlisha mwanao. Utabonyeza aina ya chakula, utaangalia kipimo gani ulitumia, kiasi ambacho ulitumia, aina ya chakula ni nyepesi nyepesi au nzito, chakula nilimlisha mchana au jioni. Utatunza taarifa tena utawasilisha. Baada ya kuwasilisha, utaonyeshwa taarifa majibu yafuatayo. Nishati amekula kiasi fulani, protini, vitamini A, vitamini C, vitamini D na vitamini E. Cha aina gani? Protini iwe na kiasi fulani na vitamini iwe kiasi fulani. Baada ya kumaliza hapo, tunaenda kwenye lishe makini. Ukishaingia kwenye lishe makini, utaonyeshwa vyakula ambavyo umepanga kumlisha Juma ndani ya saa 24 kwa kuchagua kwenye listi ya vyakula vilivyoorodheshwa hapo chini. Utachagua chakula ulichonacho kwa ajili ya kumlisha Juma, utaendelea. Utatunza. Ili Juma atimize lishe kamili ndani ya saa 24, apatiwe vyakula ulivyochagua kwa vipimo vifuatavyo: chapati yenye mafuta kiasi 1.5,